A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Tukiwa katika masiku mazito, masiku ya Ashura, masiku ambayo maswaibu mazito yamekuta familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunapokea maswali mbalimbali kuelezea matukio makubwa yaliyotokea katika familia ya Bwana Mtume. Moja ya maswali ambayo tunaulizwa katika kipindi hichi, kuna mafungamano gani kati ya kutoka kwa Alimamu Al-Hussein alayhi salam na kubakia kwa Uislamu? Swali hili linatukumbusha historia ambayo iliyopita baina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na Makureishi wa Maka na watu wa Maka na makafiri wa Maka, jinsi gani ambavyo alikuwa akiitengeneza projekti hii nzuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwagiza, na ni wote tunafahamu kwamba wasiokuwa Waislamu na waliokuwa Waislamu, moja ya falsafa ya kuja mitume yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma ni kutakasa nyoyo za watu, ni kuwafundisha kitabu, ni kuwafundisha namna gani watu wanavyoishi. Lakini baada ya Uislamu huu kuwa vizuri, kuna watu waliingia katika Uislamu huu kwa ajili ya kulipiza kisasi. Miongoni mwa watu ambao walioingia katika familia hii ya utume, katika familia hii ya unubua, katika swala hili la risala ni familia ya Abu Sufyan. Abu Sufyani wote tunamfahamu jinsi gani alivyokuwa na taasub na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake kwa ujumla. Kwa miongoni mwa vizazi vyake vilivumilia miaka na miaka ili kuja kulipiza kisasi katika Uislamu, ili kuja kulipiza kisasi kwa yale ambayo walifanyiwa babu zake. Na ushahidi upo, unamkuta Yazid ibn Muawiya ambaye alitekeleza mambo mazito katika familia ya Bwana Mtume, anasema laibatu Hashim bin Mulk fala khabarun jaa wala wahyi nazal. Hawa watu wa Banu Hashim wameuchezea ufalme. Angalia, hazingatii utume wala Uislamu, anakuja na tabiri nzito kubwa kubwa hii, anakuambia hawa watu wa Banu Hashim wamechezea mazi, wamechezea ufalme. Bimaana wanasema huyu Muhammad si mtume. Muhammad alikuja akachukua ufalme, akachukua utawala wetu akauchezea. Fala khabarun jaa, hakuna utume wowote uliokuja kwa tafsiri nzuri, wala wahai nazali, wala hakuna Qur'ani iliyoshuka. Yaani kitabu cha Qur'ani hiki kitukufu tulichonacho Waislamu, Yazid bin Muawiya alikiitikadia si chochote, hakuna, ni uhuni tu ambao ulitengenezwa. Sasa kipindi hicho ndicho ambacho Yazid ibn Muawiya alikuwa ni mtawala wa Waislamu. Mafungamano gani yanapatikana baina ya thaura ya al-Imamu al-Hussein na kufariki kwake na kubakia kwa Uislamu, ikiwa kiongozi wa Uislamu ni mtu ambaye anawaambia hakuna Uislamu bali ulikuwa ni ufalme, hakuna utume wala hakuna kitabu kilichoshushwa, na huyo ndio alikuwa mtawala ambaye alikuwa akiwatawala Waislamu na akiwahukumu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, katika moja ya maneno mazito ya al-Imamu al-Hussein kipindi anajibu mambo haya, anatoa taarifu nzuri kujiarifisha yeye ni nani. Anasema ayuhal ummati inna ahlu baiti nubuwa wa ma'dinu risala. Akaendelea kwamba wao ni watu wa aina gani? Ni watu wa familia ya Mtume, kwao ndipo ambako risala iliposhuka. Anawaambia kipindi hichi ambacho Waislamu mnatawaliwa na kiongozi mwenye sifa zifuatazo. Huyu Yazidi fasik, moja ya sifa zake ni fasik, fajir, ni mtu muovu kweli kweli, sharibul khamr, huyu ni mnywaji wa pombe, na Waislamu tunajua pombe ni haram, lakini kiongozi wa zama zile ambaye aliuvamia Uislamu alikuwa anakunywa pombe na kujuzisha pombe. Qatilun nafsi muhtarima, huyu alikuwa anaua nafsi zilizokuwa njema, watu wazuri. Huyu ni mu'linu bilfusq, alikuwa akitangaza ufasiki wazi wazi, alikuwa anazini wazi wazi, alikuwa anafanya kila aina matukio wazi wazi. Walfujur, na ni mtu ambaye alieneza maovu na matatizo kwa watu. Mithli la yubayu mithlihi, hakika mfano wa mimi Huseini, hakika mfano wa mimi hawezi kumfanya kiongozi Mtu kama Yazidi. Kwa hiyo kutoka kwa Alimamu Al-Hussein ni kuja kuwafahamisheni huyu mtu ni mtu wa staili gani. Lau Alimamu Al-Hussein alayhi salamu asingetoka, Uislamu usingebakia. Kwa hiyo moja ya falsafa ya kutoka kwa Alimamu Al-Hussein alayhi salam ni kuubakisha Uislamu, ni kubakisha kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.